Brother, mambo vipi?
Poa poa bro.
Hongera sana kwa siku ya leo ambayo imekuwa umeisubiri kwa hamu sana.
Ya, nashukuru sana.
Unaenda kama nani vile?
Naenda kama Ramadhani Adamu.
Okay.
Ndio.
Ramadhani, ya pengine labda ungeshare na sisi safari yako kidogo ya kielimu.
Okay.
Ni degree, ni diploma, ni nini mpaka umefika leo?
Bwana, leo mimi na graduate kama mwanafunzi wa aliyemaliza degree. Nilikuwa nasoma hapa degree ya business administration kwa miaka 3. Huko nyuma nimetokea primary, nikaenda form 4, form 6, ndio nikaja kumalizia hapa degree yangu, na Mungu akijalia inshallah tutaendelea huko mbele na level zingine. Ndio.
Na ukisikia wanakuambia kitaa unapata taswira gani?
Ukisikia?
Kitaa.
Kitaa. Kitaa mimi napata taswira ni sehemu ambazo tunatoka sisi Waswahili au Tanzania. Yaani ni mitaa ambayo tunaishi, mitaa ambayo imetulea, mitaa ambayo tunapigania maisha, harakati za hapa na pale, za kimasomo, za kibiashara, za yani matukio yote ambayo yanatokea mitaani ndio kitaa mimi ninavyokifahamu.
Na kwa haraka haraka kwa faculty ambayo umesomea, unafikiri kwamba tayari umeshakuwa na uwezo wa kuweza kucompete na watu ambao tayari wako kwenye industry kwenye kitu ambacho umekisomea?
Of course. Mimi nimesomea sana mambo ya administration, mambo ya management na mambo ya biashara. Kwa hiyo kama napata nafasi ya kucompete na watu ambao of course watanizidi experience. Unajua kazi inategemea sana na experience. Sababu wamenitangulia, mimi ndo mchanga, natoka shule sasa hivi, lakini naamini muda plus knowledge ambayo nimeipata hapa naweza nikacompete nao vizuri tu. Hata naweza nikawashinda kama Mungu akijalia pia. Yes.
Na kwa nini unasema unaweza ukawashinda kabisa? Ni kuna siri gani hapa?
Sometimes kuna kujiongeza kama ulivyosema kitaa. Kitaa nacho kinakujua kuna elimu ya shule na kuna elimu ya kitaa. Kwa nategemea mtaa ambao nimetoka mimi umenipa madini gani? Inawezekana mimi mambo ya biashara labda ndo chimbuko letu, labda ndugu zangu wazazi wangu wanafanya hayo mambo. Inawezekana mambo ya administration na mambo ya management ndo ambayo nimeyaona kupitia sehemu zingine zingine. Kwa nikijumlisha yale experience ya kifamilia, kimtaani kwangu plus na elimu ambayo nimeipata, ni vicombine, naweza nikamzidi mtu ambaye ana elimu tu lakini hajapitia mitaa fulani. Si unajua mitaa fulani hivi tutoka sisi ya mapigano hapa na pale.
Kuna swala zima la ajira.
Ndio.
Tokea leo umepata nafasi.
Ndio.
Mshahara unataka ulipwe wa bei gani?
Mshahara brother. Kitanzania ukisema mshahara inaweza ikawa ni advantage, yani ya kufanya upate ajira, lakini pia inaweza ikawa ni advantage kwa mtu akakukataa. Kwa kuwa ni mchanga, kujipangia sio rahisi. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kwenye 800,000, laki ngapi, lakini uko mbele huko.
Kwanza anza kuanzia hapo.
Kwenye 800,000, laki ngapi huko kwenye kuanza, lakini uko mbele sasa ndo kwenye milioni kadhaa tunaweza tukafikia huko. Ila kwa mwanzo miezi 6 ya mwanzo ili kupata experience, exposure kama kiofisi, unaweza ukaanza kwenye level hiyo nilokutajia.
Na kwa upande wako na kina nani ambao wamekushika mkono mpaka umefika hapa?
Asilimia kubwa, asilimia 90 au asilimia 100 naweza nikasema ni wazazi wangu. Wamekuwa wamenisupport kwa namna moja au nyingine, lakini kuna marafiki wa hapa na pale. Kuna siku nasema bwana leo sielewi, hebu nitie 10,000 nifike chuo, unajua zile. Kuna wachumba nini sometimes, unajua zile bwana sielewi. Marafiki, ndugu nini, lakini wazazi wameplay part kubwa sana, nawashukuru kwa hilo.
Labda kwa upande wako mahusiano pia yamechangia mpaka leo umefika hapa?
Mahusiano. Of course mahusiano bwana hayakwepeki, especially chuoni. Yeah, mahusiano yale yamechangia kwa sababu unaweza kawa na mtu chuo ikawa ni advantage kwako. Kama sisi tuna pointi, kama labda mtu ana uwezo fulani hivi, si unajua zile. Unajua nikiwa naye karibu tukiwa getoni huyu, sio tu tutakuwa tunaongea mambo ya mapenzi. Kuna muda sasa tutakuwa unakumbuka kuna course, tunatafuta coursework, kuna kazi tulipewa na mwalimu fulani, hebu njoo nikuelekeze nini nini, anakupigisha pale mbili tatu nini. Mwisho siku ukienda kwenye mtihani hata kama hujapika, hujapata hata A, unapata ka B fulani, maisha yanaendelea.
Kweli umeamini brother, umesomea mambo ya biashara. Hata kwenye swala la mahusiano ukasema hapa niangalie mtu ambaye angalau hata kwenye kipato, sio tukaishia kuzungumza tu mambo ya chumbani.
Ndio.
Hata kwenye mambo ya kuwezeana kwenye finance, sio?
Ndio, sababu maisha sasa hivi yamebadilika brother. Ya kusema uplay party zote wewe mwenyewe, da, kidogo na kwa changamoto naelewa, lakini mkiwa miguu miwili mtu kaweka hadi hicho umeadi kile, maisha yanakuwa kidogo mepesi. Alafu sio mategemezi hata mtu ataka si leo nataka nisuke kesho si nini nini, kwa sababu kana yake anajiweza kama wewe, vitu vidogo vidogo hivi anakava, naelewa. Na wewe pia kuna simu umekwama bwana, hebu ni boost hata 100 200 mambo yangu yaende, anakuboost. Lakini sasa akiwa yeye ndo wewe ndo babake ndo mamake, kidogo inakuwa changamoto.
Wewe unafikiri labda ni vizuri kwa mtoto wa kike kuja mageto kwa nauli yake au kwa nauli ya kutumiwa kutoka kwako?
Da. Bwana, hapo inategemea na mahusiano yako na huyo mwanamke yako vipi. Naelewa? Kama ni mtu wako Mnaelewana, mnajua na hata akwambii mambo ya nauli. Yaani anakuja tu matisi karibu. Anakuja leo au utasikia tu kanga yuko hivyo. Lakini hao ambao tunaanza nao, especially wanafunzi wa chuo ambao nao wanategemea tegemea mabomu, kuna muda anakata. Hapo kidogo mzee utabidi utume. Kama kweli umeshikwa na wewe, itabidi utume.
Tufunge pengine ukurasa wa mahusiano.
Ndio.
Ni kitu gani katika academic ambacho ukikumbuka unasema ilibaki kidogo ni disco?
Ah, I say. Utolo ndugu yangu. Utolo. Sababu unajua wanafunzi changamoto kusema kuatendi wiki nzima chuo au mwezi mzima au masomo yote kidogo ni changamoto. Sometimes unaamka mood haiko sawa. So unajua sometimes ulikuwa umekesha asubuhi mwili unakataa kabisa. Sometimes una stress zako kusema leo siendi, afu unakuta siku hiyo ndio mwalimu kaingia, aidha kaacha kazi fulani au kaacha quiz ambazo zina marks, ambazo hizo marks inabidi uta qualify kwenda kufanya UE. Unanielewa? So unakuta huyu huyu attend. Sasa mwisho wa siku unakuta kozi kinafika muda ule wewe hujafikisha, ambao sasa unakuwa haikupi sifa wewe kwenda kufanya mtihani wako wa mwisho. Sasa hiyo unaweza uka discourse, unajua hiyo. Sasa hiyo inakuwa sasa wewe sasa na walimu sasa unaanza kusumbuana. Na walimu sasa kisha kujua huyo ni mtolo kidogo kukusikiliza au kukusaidia na kwa changamoto, yani hapo utasota mzee. Kwa hiyo changamoto nimekutana nayo sana, nimekutana nayo mwaka wa kwanza, nimekutana nayo mwaka wa pili, mwaka wa tatu kidogo ndio nika kaza kaza. So unajua mwishoni mwishoni naona huku mambo sasa siwe mengi, lakini changamoto kubwa ambayo imenisumbua mwisho, yani nusu nusu na nusu ni nishindwe chuo au ni disco, ilikuwa ni utolo.
Ya, najua una mipango mingi sana hapa katikati. Katika mwaka wakati unapanga.
Ndio.
Ukisikia mwakani, unapata taswira gani?
Ndio.
Kwa kwamba ukisikia mwakani, wakati hapo ulikuwa na mipango mingi, mingine imetimia, mingine haijatimia.
Nikisikia?
Hizo ukisikia mwakani na umejipangaje na mwakani?
Bwana, mimi nikisikia mwakani naona kama ni nafasi nyingine ambayo Watanzania wengi au wanafunzi wengi tunaamini kuna fursa mpya zitakuja. Lakini kiuhalisia ni kwamba mwakani ni mwaka huu tu, kwa sababu kinachobadilika pale ni miezi na miaka. Kwa hiyo kama hujajipanga mwaka huu, unaweza kujipanga mwaka mwingine. Lakini kwa mimi kwa sasa hivi kama graduates, mwakani naona kama itakuwa kwangu ni fursa kubwa ya kujitanua kimaisha, kutumia elimu yangu ambayo nimeipata hapa, ujuzi wangu, uzoefu kwa mtaani, kitaani, kupambana kujua nini. Kwa hiyo mwakani kwangu mimi naona kama ni mwaka ambao natakiwa sasa nipambane. Sasa natoka kwenye utegemezi wa wazazi, natoka kwenye utegemezi wa chuo, mambo ya bumu tena na kuwa hamna hapo, si unaelewa? Kwa hiyo mwakani ni mwaka ambao natakiwa ni kazi kweli kweli brother. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi mwakani nimeona kama 2025 itakuwa ni mwaka ambao natakiwa nipambane zaidi nilivyopambana miaka ya nyuma.
Nipende kukupongeza sana na hongera sana sana sana. Karibu Kitaa brother.
Nashukuru bro. Bwana nashukuru brother.
Karibu Kitaa, Kitaa kinakuita na kinakutamani sana.
Asante sana.
Karibu sana brother.
Nashukuru sana bro. Tuko pamoja.
Okay.